Katika kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo tarehe 20 mwezi wa pili 2018. Gazeti la kwanza ni Habari Leo. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema wafanyabiashara Afrika Mashariki nao wakataa mitumba. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema bodaboda vinara wa uchumi Kenya. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Mfumo wa utoaji majibu muhimu mfumo wa utoaji majibu Muhimbili warahisishwa. Na habari nyingine nasema ombi la Somalia kujiunga Afrika Mashariki kujadiliwa wiki hii. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Aquilina kuagwa Alhamisi niti kuzikwa Ijumaa. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema ripoti mauaji ya Aquilina inatisha, familia iligoma kupokea mwili, sasa kuzikwa Februari 23. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Hatima vigogo hawa polisi. Ni vigogo hawa wa Chadema, vigogo watano hatima yao kujulikana polisi. Nyama tani moja iliyooza kuchomwa leo Mkuranga. Na habari nyingine katika gazeti nasema polisi hawana sifa kuchunguza mauaji yao, asema Tundu Lissu. Viongozi wa dini wataka uchunguzi huru, wahusika wawajibike. Na habari nyingine katika gazeti hii nasema mwili wa kiongozi wa Chadema kuagwa leo. Na habari nyingine nasema makusanyo bodi ya mikopo yafikia bilioni 13. Na katika upande wa michezo gazeti na ripoti nasema Yanga full mzuka Shelisheli. Gazeti Gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema mikataba serikalini yatakiwa ipitie kwa AG. Na habari nyingine nasema Kilingo akamatwa kwa tuhuma za kulawiti. Kilingo akamatwa kwa tuhuma za kulawiti. Hii ni habari mbaya sana. Mabodi yataka ripoti za ilani majimboni. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ayubu awapa darasa vijana wasomi CCM. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari picha kubwa kabisa nasema machozi ya Aquilina. Ndugu wagomea mwili wataka ripoti ya uchunguzi. Vilio vyatawala hospitali ya taifa Muhimbili. Na habari nyingine nasema mtoto wa wazazi waliokamatwa China kwa unga akabidhiwa kwa familia. Mtoto wa wazazi waliokamatwa China kwa unga akabidhiwa kwa familia. Vigogo 7 Chadema waitwa polisi. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Mbowe na vigogo 6 Chadema waitwa polisi. Kamanda Mambo sasa asema kuitwa ni upendeleo, watakiwa kukamatwa. Ni siku ya 4 baada ya chama hicho kufanya maandamano Kinondoni. Na habari nyingine katika gazeti nasema ripoti ya uchunguzi kifo cha Aquilina yazua tafrani Muhimbili, baba aongea. Na habari nyingine katika gazeti nasema polisi Zanzibar waingizwa mkenge waambulia patupo ofisi za CUF. Msafara wa Rais Kabila wapata ajali nchini Zambia. Ni gazeti Mwananchi. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema undani makumbusho, undani makubaliano maziko mwanafunzi aliyeuawa Mkwajuni. Mahakama ya rudia Nabii Tito apelekwa Mirembe. Na habari nyingine nasema vigogo kuongoza uagaji mwili kada wa Chadema. Waajiri kortini mafao ya watumishi. Na habari nyingine nasema Simba kuendeleza mauaji Jibuti. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Hiyo ni habari katika upande wa michezo. Na gazeti Uhuru linapambwa na habari kubwa nasema waziri mkuu atumbua mwanasheria Misungwi, aagiza uchunguzi dhidi yake ufanywe. Na habari nyingine nasema kitaifa, msafara wa rais kimataifa, msafara wa Rais Kabila wapata ajali. Katika upande wa dutu za siasa, kujikamatisha kwa Mwalimu kutabaki kuwa sinema isiyo na mvuto. Na habari nyingine nasema michezo, katika upande wa michezo, wajumbe 70 FIFA kutua leo Jumanne. WCF yaanza kumburuza waajiri mahakamani. WCF yaanza kuwaburuza waajiri mahakamani, ni wale walioshindwa kujisajili kwenye mfuko huo. Na habari nyingine nasema CUF Zanzibar yapekuliwa. Gazeti Jamhuri linapambwa na habari kubwa inayosema Watanzania Watakaonyongwa walivyonaswa China. Katika upande wa tahariri, serikali ichunguze hii pasipoti. Na habari nyingine nasema CCM yashinda siha Kinondoni. Ni gazeti Jamhuri, na gazeti Jamhuri hili ndio linahitimisha kurasa za mbele za magazeti kwa siku ya leo Jumanne tarehe 20 mwezi wa pili 2018. Na kama ni mara yako ya kwanza basi kukutana na chaneli hii, usisahau kusubscribe ili uendelee kupata habari zingine za michezo kila siku na siasa. Asante sana na Jumapili na Jumanne njema.